Mtu mwenye dini, na dini kweli iko hapa, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab, si babaishwi na swala zenu na saumu zenu, lakini nababaishwa na mkuwa na mwogopa mtu ambaye atakuwa ni mwaminifu kwenu. Amekuja mtu na kesi, Umar ibn al-Khattab akauliza, wapi mashahidi? Akaletwa mashahidi. Unamjua huyo? Eh. Wamjua vipi? Ah, tuwaswali naye msikitini. Nasema kaa kando. Wewe, huyu kila Jumatatu Alhamisi kaa kando. Wewe, akasema huyu ninafanya naye biashara miaka mingi, nasafiri naye kibiashara. Mtu asema wewe wamjua. Aweza muona mtu ana kikombe cha chai cha sijda hapo, lakini mpe shilingi 10 huioni tena. Tuko pamoja? Hii ndiyo riski inavyopatikana, ndiyo riski inavyopatikana kiasi tutakavyokuwa. Sasa Thabit akaozeshwa. Thabit, mimba ilokuja ni An-Nu'man ibn Thabit, Abu Hanifa. Mtoto aliyopatikana ni Abu Hanifa, jina lake ni An-Nu'man, babake ni nani? Thabit. Huyu Abu Hanifa uzuri alionao ameupata kwa sababu ya babake alikuwa akichunga sana halali, hata akikula haramu. Moja katika sababu za kuwa wazuri watoto wetu, tulinde halali katika maisha yetu. Dunia imechefuka kwa sababu kila mmoja hajali katika masala ya kupata. Hutaki kujua wala nini, waingiza nini, unaona ndio wafurahisha, kumbe unaangamiza familia yako. Unapata watoto mpaka mwenyewe asema afadhali ningeza embe kula kuliko kupata mtoto huyu. Anakukera duniani, kumbe wewe ndio uloleta kero lile, ulimahari yenyewe ya haramu. Kuna mtoto mwema atapatikana? Jamani, katika sifa ambayo Allahu tabaraka wa taala ameieleza ya ulimwengu huu kupatikana kwake ni kwamba huu ulimwengu wote umebebwa na sifa ya amana. Hii amana, jambo la uaminifu lililokuwa kubwa, ndio ulimwengu kujengwa, mbingu na ardhi imesimama juu ya amana. Allah tabarak wa taala asema katika Qur'ani, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Sisi baada ya kumuumba mwanadamu huyu tuliileta, tuliikabidhisha amana, tukaileta kwa mbingu na ardhi na majabali. Fa abaina an yahmilnaha, lakini walipojua jambo la amana la kubeba masulia, na tunaposema amana haina maana ya kuhifadhi kitu cha mtu peke yake. Amana ni kuhifadhi kila ambalo ni wajibu kwako. Fasalatu amana, walwuduu amana, walquranu amana, wa adai huquqi nnasi amana. Amana maana yake ni kila responsibility, wajibu wako lazima utekeleze. Watu wengi hufikiri amana ni ile atapewa na mtu niekee. Naam, hii ni katika amana. Allah tabarak wa taala asema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, zile amana za watu muwafikishie wenyewe. Lakini kabla ya amana ya mtu, wewe una amana zako. Allahu tabaraka wa taala kakupa neema mtoto. Naam, alwalad ni'ma, walakin tarbiyatuhu amana. Mtoto ni neema, lakini wewe kumlea mtoto vizuri ni nini? Ni amana, lazima ni masulia yako. Leo sisi hatushughuliki hata kwa watoto wetu. Kila mzazi atatafuta shule bora ya elimu itakaomfaulisha mtoto wake afaulu vizuri, lakini haangalii ni wapi atapata malezi mazuri. Litakuwa kweli jitu lina PhD, lakini jizi, mwizi mkubwa. Msomi mwizi, si ataangamiza? Mjinga mwizi ni hatari. Je, akiwa na elimu? Sasa ndio ulimwengu leo unalia, nchi zalalamika, familia zalia, mitaa inahuzunika, miji inateteseka, kila mmoja yuko kwenye matatizo, kwa sababu kumekosekana chombo muhimu, chombo cha amana. Kuonyesha amana ni kitu kikubwa, ndio utakuta ni sifa ya kila mtume alokuja ulimwenguni, alikuwa na sifa ya uaminifu. Herqal alokuwa mfalme wa Rum, alipokwenda Abu Sufyan kwa biashara zake, huyu mfalme alimuuliza maswali, akamwambia, tumesikia amekuja mtu anadai utume huko anaitwa Muhammad, hebu nieleze sifa zake. Katika sifa alizompa Abu Sufyan asema, swali hili lilinipa tabu sana. Kwa nini? Kwa sababu Abu Sufyan ni mmoja katika maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa tabia yao walolelewa, malezi yao, pamoja kuwa hawakuwa Waislamu, malezi ya ubinadamu mzuri, walilelewa tabia ya ukweli na uaminifu. Sasa Abu Sufyan asema, ikawa inanipa tabu mimi kusema urongo, nasikia tabu kusema ukweli kwa sababu simpendi Muhammad, lakini na nikidanganya, kesho Muhammad atajulikana na tabia zake mzuri, mimi nitajulikana kwamba mimi ni mrongo. Jamani, leo waswalina ndio waongo, leo waswalina ndio mahain, leo waswalina ndio wenye sifa zile na zile. Abu Sufyan kafiri, adui wa Uislamu, asema nilishindwa kumpakazia mtume sifa mbaya kwa sababu nilijua uongo ni njia fupi, kesho itajulikana, mimi nitakuwa nimekosa thamani kuwa mrongo. Mimi na wewe hatujali kuwa na sifa mbaya hizo, kukosa uaminifu, kukosa amana. Abu Sufyan akawaambia, miongoni mwa sifa zake, huyu ni mtu mkweli, anaamrisha swala na sadaka na kuwa na haya na kutekeleza ahadi, wa adaul amanat, na kutekeleza amana, kufikisha amana. Hizi ndizo sifa zake. Herkal amwambia, basi huyo ni nabii. Kama ana sifa hiyo ya ukweli na uaminifu, ni sifa ya nabii.